Angel! Njoo mdogo wangu, ingiza vimo ndani. Vyote au hivi kwenye beseni? Hivi kwenye beseni.
Baba vipi?
Sana kama kawa.
Kama kawaniaje?
Uhakika.
Sio kamba.
Uhakika.
Sema hivi basi. Hebu nigee bukujelo.
Ah, sina hapa hivi.
Ya una bukujelo na.
Pale kwa dakika nini?
Unataka nikachukua mazingira fulani hivi.
Mazingira gani wewe?
Mazingira fulani hapa si ile ni kwa lost kinoma noma.
Labda ungesema unataka kununua kitu cha muhimu ningekujenga.
Kwa maana yani hivyo vitu sio vya muhimu au?
Ah, hivyo sio vya muhimu pia.
Basi gee hapo.
Jenga ndo nini?
Yaani gee jelo.
Ah, jelo.
Eh.
Ah, sina hapa mimi nimeacha cha dukani hapo.
Wewe unajua duka gani leo mimi hata nilitembelee baba.
Sina. Ah, siwezi kukuonyesha.
Au vipi? Basi wachana na sema nini basi? Unazingua tu kinoma noma.
Mazinguaje?
Yaani mwanangu, yani unatembea ni yani na shemeji yako.
Nani?
Kwani wewe unatembea na nani?
Wewe umejiambie nani?
Wewe nijibu swali, kwani wewe unatembea na nani?
Mwajuma.
Eh, huyo sasa ndo shemeji yako. Kwani wewe hujui?
Ilikuwa inakuumaga
Na wewe Mwajuma ushawahi kumtongoza?
Sio yani mimi nishai kumtongoza kabla yako.
ukiniona naye, ilikuwa inakuchomaga mwanaume wewe,
Sasa mbona mimi ananiambiaga nipo peke yangu?
Eh?
Ananiambiaga nipo peke yangu.
Upo peke yako hapo unazingua babu.
ulitamani wewe ndo uage mie.
Ndio mwenyewe kama tongoza mimi bwana, yani anipanga mapema.
Au sio?
Eh.
Sema wewe hamna pale, wewe kwanza mdogo wewe.
Mimi mdogo wapi baba, yani mimi unanichukuliaje yani?
Wewe nini?
Mimi nataka nibadilishe.
Ah, usitoe bwana.
Lakini wewe dada umeangalia sana, mimi mwenyewe nataka niangalie movie yangu.
Ah, basi kama ndio basi kwa kipindi kiisha afu ndio uweke sawa.
Alafu nimekumbuka wewe leo zamu ya kuosha vyombo.
Eti uliweza watu na mwenyewe leo kuosha vyombo baba.
We, mimi jana niliosha.
Eti mjani wewe hata kama jana wewe basi leo kwa kuosha vyombo.
Mimi siendi kuosha.
Mwenyewe sioshi vyombo.
Mwenyewe sioshi.
Eh, basi aje kumwambia dada.
Basi dada usiniseme.
Ah, wewe usioshe vyombo nakuja kumwambia dada.
Dada usiniseme, naenda kuosha.
Nakuja kumwambia tu mimi dada, wewe kataa tu.
Mimi naenda kuosha, dada nisamee.
Ah, ndio wewe ndo kaoshe sijui kusema.
Wewe bado mtoto, mambo ya juu hiyo.
Sijui wapi wewe ningeongelea hapa.
Sasa ungeongelea yani yule unamweza yule kwanza.
Kwanza kosa unaona simuwezi au? Na muweze wewe, umesikia wewe kama vipi niachie babu.
Utamweza? Wewe bado kwanza. Nikuachie nini?
Eh, niachie kama vipi?
Huyo mwezi wewe.
Na muweze babu, sasa unanipangia.
Wewe mwezi wewe dogo wewe.
Hapo baadha, angaliaga basi na vitu vingine. Yaani hapo utakapasuka sasa hivi.
Mjomba vipi?
Safi.
Ah, safi mjomba.
Mbona mnagombana? Shida nini?
Ah, huyu hapa brother anazingua, yani kanichukulia manzi yangu.
Kwani huyo manzi ni kati ya huyu na huyu ni nani ambaye alitangulia kumtafuta katika uhusiano wa kimapenzi?
Mimi hapa. Mimi hapa naomba kwanza kumtafuta.
Sikiliza mjomba. Yaani mimi kipindi namtafuta.
Sasa kwa nini wewe na wewe umefanya kuvuruga mahusiano ya mwenzako kwa makusudi tu wakati unajua kwamba huyu ndio mwenzako alitangulia kumtafuta?
Hamna.
Ah, basi sikia niwaambie. Bwana, haya mambo haya nyinyi mshakuwa watu wazima. Msiwe mnafanya masuala ya kitoto. Natakiwa fanye tu nini, fanyeni tu kukausha. Kila mtu afanye kupotezea.
Lakini mimi sipotezei. Yaani mimi akiniingia nje zangu mimi namzingua.
Acheni sasa hicho mnachokifanya sio kitu kizuri, mwisho mtakuja kuumizana.
Sema huyu.
Sawa.
Mimi ndio ushauri wangu tu.
Sema dogo huyu mwezi yule.
Dogo sikia, dogo kama dogo yani dogo wewe angaliaga japo kwa mkopi yani unaweza kupasuka.
Basi nyinyi hebu fanyeni kukausha basi.
Poa.
Achana nayo.
Shikamoo kaka.
Safi.
Shikamoo kaka.
Baba vipi?
Safi mzima.
Mzima? Safi kwema? Baba karibuni.
Asante.
Karibuni, karibuni.
Asante kaka.
Yanasemaje mambo huko nyumbani?
Huko tumeacha wazima.
Habari za nyumbani?
Nzuri kabisa.
Mnaendeleaje?
Tuko poa. Vipi hapa nyumbani kaka yetu?
Hapa fresh.
Dada zetu hawajambo?
Hawajambo kabisa.
Siku nyingi sana yani.
Hawapo, wametoka na wenyewe wameenda kwenye majukumu.
Ndio.
Naona baada ya muda watarudi, lakini hawakawii kurudi, watawahi kurudi.
Sasa hapo sijui tutafanyaje, maana sio nyewe kaka tumetoka huko tulikotoka.
Ndio.
Tukaona acha tumsalimie kaka yetu kwa kuwa naona sasa hivi una duka nini?
Nimefungua kibanda hapa. Naona hili duka ni kimbize kimbize kidogo hapo. Angalau nijishughulishe na chochote kitu.
Jishughulishe taratibu taratibu.
Si unajua haya maisha inatakiwa upambane huku na huku ukimbizane. Kwa hiyo tunahangaika hangaika hapa. Najipatia riziki ndogo ndogo. Ili maisha mengine yaendelee.
Ajaza vitu fulani vipo vingi vingi. Anavyo anavyo.
Kuna vitu vingi vingi vipo ndani humu ndo.
Kaka uko vizuri.
Karibuni ndani. Twendeni.
Sawa.
Mjomba nilishampigia.
Ndio.
Niliongea naye akasema nakuja kesho. Aje tuzungumze zile swala ambazo tulikuwa nazo.
Ndio.
Tuyaweke mambo mengine sawa.
Aisee.
Kwa hiyo nimempigia kesho atakuja.
Kwenye lile swala letu la familia.
Atawahi kuja mapema, akishakuja tutatengeneza mazingira yote yatakaa sawa.
Sawa sawa.
Mdogo wangu naenda mahaba.
Shikamoo dada. Nenda huku mwenzangu, nimepigwa simu. Nataka niwahi.
Jamani mdogo wangu unaenda wapi? Nyumbani sasa hivi mida ya kupika. Yaani nyie wadogo zangu toka baba yangu ameondoka, yaani nyie jamani.
Kwa hiyo neno nategemea afagie?
Kwa hiyo mimi dada yako nifagie na wewe upo.
Ufagie tena niache mimi hapa na mambo yangu. Tena usinivuruge. Na furaha zangu hapa shoga yangu.
Haya makubwa. Dada! We dada!
Naomba hebu hiyo pochi. Kwa nini?
Pochi yangu ilivyo nzuri hivyo nikupe pochi.
Ha, ina uzuri gani? Mimi sinaenda kuhifadhia hela zangu huko.
Sikiza nikwambie hii pochi ya mimi sikupi.
Unipi? Bwana yule dada naomba.
Wewe unataka uende nao pochi yangu ukaifanye nini?
Nakuletea zawadi. Sio unazalisha mimi tabibia hapa. Unabebea hela na zawadi.
Kweli?
Ukweli na wewe.
Sasa nakupa pochi yangu. Nenda uende uje umeiharibu.
Na shughuli zangu sijaribu.
Haya.
Haya, baadaye.
Haya. Njoo. Haya na wewe mama bangi yako.
Nipo kwenye starehe zangu sasa kwa zangu na zangu nyeusi.
Aisee, ni mimi yaani unapovuta hizo sigara unajua unanichanganya akili yangu, yani kichwa kinaniuma. Hivi mtoto, nani anakupa uvute masigara yako?
Mapenzi.
Mungu wangu. Mbona mapenzi?
Sisteri, mbona harufu hivi?
Njoo muone kaka yako anavuta sigara, yaani huyu kaka yako kashindikana. Kuta mabangi anasema mapenzi.
Kaka na wewe hata kama pombe za kwako, sigara za kwako, mibangi yako, utachizika haraka wewe.
Unanichagulia starehe zangu.
Unachagua saina ninazozipenda mimi.
Hata kama bwana umezidi na wewe. Ih.
Mbona wewe umezidi kutembea na wanaume nje sisemi?
Sasa si wanaume.
Na mimi sistale.
Bwana wewe, msogea kwanza.
Tulia wewe, unasama sama tu.
We, mimi ndo hapa hapo na mabangi yako.
Au nikupe kupiga hata pafu moja.
Kwanza huyu tumemwelekeza huyu, tumfukuze tu hapa.
We. Kwanza humu ndani hatutaki kukuona. Wewe ukatafuta sehemu nyingine ukapange. Sisi hatutaki na wewe mabangi yako bwana.
Mtake msitake, bange navuta, pombe na kunywa, kila kitu ninachotaka mimi nakifanya. Hamna kunipangia.
Kwa hiyo si unataka tufanyaje yani?
Ondokeni kama mnaona nawakera.
Tuondoke sisi, uondoke wewe.
Nyie. Mchanganye hebu.
Na ungeniunguza je?
Ningekuponyesha.
Na yeye shoga yangu niambie zamu ya nani leo kupika?
Leo zamu ya kupika yule shoga yako alienda huko kwenye vigodoro. Huko kwenye vigodoro ataenda sukula huko.
Wapi? Wapi dada basi niambie.
Mimi hata sijifuata limdundo huko.
Wapi kuna dunda?
Yaani kaondoka hapa.
Umesikia wewe? Wewe makofi ya nani? Umesikia? Hebu njoo na sigara ukianza kuja.
Nga.
Zela yote. Ole wako sije nazo.
Wewe naye mdogo wangu sigara tu. Jamani, kwani wewe ukakaa bila kupata sigara?
Yaani hicho mimi, yaani bwana silo gala lakini vute sigara.
Makubwa.
Makubwa madogo tumwachie nani? Na kilemba chako kama mpishi wa mgahawa.
Wewe mnaomba uniache.
Ah, kaka.
Ehe, niambie.
Aisee upo?
Nipo. Ndio.
Sasa bwana, sisi tulikuwa nataka tutoke mara moja twende hapo nje.
Ehe.
Tukatembee tembee hapo kidogo.
Ah, mnaenda matembezi kidogo?
Tutarudi lakini hatuchelewi.
Ah. Haina shida.
Lakini mwanangu hii baskeli ya nani paka leo bado ipo?
Hii baskeli ya mzee bado ipo, naifanyia fanyia kazi ndogo ndogo hapa.
Ah, ndio wako unaitumia kwenye mizunguko yako eh?
Huwa naitumia kwenye mizunguko bwana.
Ah, ila zamani.
Ah, imekuwa ya muda mrefu kidogo.
Na ulivyo yani unaipenda kabisa, unaitengeneza imejaa upepo vizuri eh?
Ah, hii imejaa, ipo vizuri yani natembea tu fresh.
Ah, aisee. Sasa tusichelewe. Ngoja basi sisi twende.
Haina shida. Haya basi poa.
Ah, haina noma.
Haya mwai.
Ah, poa.